Karibu kwenye channel ya Micmac Sports 360.
Chama Clatous! Nani kaona Fiston Kalala Mayele.
Na kusii usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Asante.
Yes, mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel ya Micmac Sport 360. Karibu tena katika kipindi chako pendwa kabisa kwenye channel hii kinachokujia kwa ajili ya kuangazia matukio mbalimbali ya kimichezo yanayotokea ndani na nje ya nchi. Leo tutakuwa tukiangazia katika kikosi cha Simba Sport Club ambacho kinashuka dimbani kumenyana na RS Berkane huko nchini Morocco katika michuano ya CAF Confederation Cup. E bwana, leo nimekuja na kitu kipya kabisa hichi hapa ambacho ni kuangazia zaidi kikosi cha mnyama Simba ambacho kinaenda kumenyana na timu ya RS Berkane. Yes, mimi nimekuja kutoa prediction yangu au utabiri wa kikosi hicho cha First 11 ambacho kinaweza kikaanzishwa na kocha Pablo Martin na kinaweza kikaleta ushindi. Na nitakutajia mchezaji mmoja baada ya mwingine, pia nitakutajia na sababu kwa nini nimewaweka hao. Golini naanza na mtu kama Aishi Salum Manula. Hakika huyu golikipa hii haipingiki, ni golikipa mbora ambaye amekuwa na ubora katika misimu mitano mfululizo, haikatai. Akikaa langoni anajua jinsi gani ya kupanga mabeki wake, anajua jinsi gani ya kudive, kucheza mipira ya mbali, anajua jinsi gani ya kuanzisha mipira, kuanzisha mashambulizi. Ni golikipa bora zaidi. Upande pembeni wa kulia nitaanza na Shomari Kapombe ambaye amekuwa na ubora mkubwa zaidi. Hata ukiangalia idadi ya mechi mbili alizocheza kwenye michuano hii ya CAF Confederation Cup ameweza kufunga goli moja na kupata assist mbili. Yas Shabalala nitaanza naye, japo game iliyopita hakuwa katika kiwango bora, lakini bado naamini mwalimu atamwamini na kumpa nafasi acheze na kuonesha ubora wake na kurudi katika nafasi ambayo alikuwa nayo ya ubora tangu mwanzo. Katikati ni Inonga na Onyango. Hawa wamekuwa na pacha nzuri zaidi ambayo imesababisha ukuta wa Simba kuwa imara na kusababisha Manula asifikiwe kwa wakati. Yes, kwa nini naanza na hawa watu? Kwa sababu ni watu wazuri sana. Ukimwangalia Onyango ni beki kiongozi, endapo anakuwa uwanjani maana yake yeye atatimiza majukumu ya ulinzi, lakini atamtuma bwana Inonga aende akachukua mipira ile ambayo imepigwa mbali. Lakini pia ukija upande mwingine, maana yake hapa ni eneo la katikati. Eneo la katikati pale nitajaribu kumweka mtu kama Sadio Kanouté pamoja na Tadeo Lwanga. Kwa nini umweka Lwanga? Lwanga ni mtu ambaye alikuwa majeruhi, naona amerejea katika kikosi cha Simba. Nafikiri huu ni wakati sahihi wa kocha Pablo kumchezesha Lwanga. Kwa sababu gani? Ya ufinyu wa kikosi cha Simba. Mkude kuna taarifa kubwa za kukosekana, kwa hiyo Lwanga akianza pale na Kanouté, nafikiri eneo la ulinzi litakuwa salama, ambapo atasaidia kulinda safu ya ulinzi ya Simba ambayo inaongozwa na Inonga pamoja na Onyango. Kwa sababu Tadeo Lwanga ni mchezaji mzuri, anaweza akanusa hatari, akacheza tactical foul ambazo zinaweza zikaisaidia timu kujilinda zaidi. Kanouté atahusika zaidi kama namba 8 fulani, lakini kiungo wa chini ambaye atasaidia kupeleka mipira mbele aliko Pape Ousmane Sakho, Meddie Kagere na nani, akisambaza mipira ile pale, lakini Lwanga atacheza katika eneo hilo. Nimemweka Lwanga kwa sababu nimeona mwenendo wa kikosi cha Simba katika mchezo uliopita dhidi ya Gendarmerie ugenini, ambako alicheza mtu kama Erasto Edward Nyoni. Erasto Nyoni amekuwa na quality ambayo sio kubwa sana, pengine labda kwa sababu ya umri kwenda. Kwa hiyo Lwanga endapo akachukua nafasi itakuwa imesaidia timu hiyo, kwa sababu Nyoni amekuwa hayupo katika piki ya ubora ule ambao tumemzoea, na hasa katika eneo la kiungo. Atakuofa vitu vingi, lakini kwenye swala la kukaba mwisho wa siku itakuwa ni changamoto. Katika eneo la juu namba 10 nitamweka mtu kama Pape Ousmane Sakho. Lile eneo mara nyingi amekuwa akicheza mtu kama Larry Bwalya, anaweza akacheza mtu kama Clatous Chota Chama ambao wote wanakosekana. Hivyo anaweza kumweka Pape Ousmane Sakho kwa sababu naye ni eneo lake zuri kabisa, anaweza akalicheza na akalitendea haki vyema kabisa, na wanasimba wakaenjoy kumtizama na mashabiki wengine wa soka, kwa sababu ni mtu ambaye anaweza akadribble, mtu ambaye anaweza akageuka kwa playmaker, ni mtu ambaye anaweza akapiga penetration pass, ni mtu mzuri kiukweli, ambapo akikaa katika nafasi ile pale na akiwa katika ubora mkubwa, naamini ataisaidia timu ya Simba Sport Club kuibuka na ushindi. Lakini bila kusahau pembeni upande wa namba 7 nitamweka mtu kama BM, yani Bernard Morrison, wengi wanavyomjua kama Efua Morris. Yes, huyu mtu naenda kuanza naye. Sitegemei kama kocha Pablo Franco Martin ataenda kuanza na mtu kama Yusufu Mhilu ambaye alimdisappoint katika mechi iliyopita. Mhilu aliweza kupewa nafasi lakini hakuonesha quality ya kiwango ambacho Pablo Franco alikitegemea huenda kutoka kwa mtu kama Mhilu. Kwa hiyo kuwa fit kwa Bernard Morrison, kutokuwa na matatizo yoyote dhidi ya Simba, basi nafikiri hiyo itaenda kumpa nafasi ya Bernard Morrison kuanza katika upande wa kulia. Lakini namba 11 nitamweka mtu kama Peter Banda, a Wonder Kid, ni mtoto ambaye umri ni mdogo lakini kiwango chake ni kikubwa. Ana kiwango kikubwa zaidi ya watu ambao wamemzidi umri. Ukiangalia uwezo wake uwanjani wa kudribble, uwezo wake wa kupiga pasi, uwezo wake wa kukimbia, amekuwa na mikimbio ya hatari, anapiga cross ambazo zinakuwa na hatari zaidi. Yes, huyu ni mtoto ambaye ana kiwango kikubwa kwa kabisa. Naamini amekuwa ni msaada mkubwa katika kikosi cha Pablo kwa hivi sasa hivi ambapo amekuwa na uhaba wa wachezaji, naamini ataenda kuanza. Lakini katika eneo la mwisho kabisa ambapo ni namba 9. Namba 9 nitamweka mtu kama Meddie Kagere. Kwa nini Meddie Kagere? Meddie Kagere ni clinical finisher mzuri sana ambaye anaweza akakuadhibu wakati usiotegemea. Endapo akaachiwa nafasi na upenyo mdogo kabisa, anaweza akakufunga kwa sababu ni mtu mwenye nguvu, mwenye akili, pia anapiga mashuti, ni mzuri kwenye mipira ya juu. Kwa hiyo endapo Simba ikashindwa kucheza katika mpira wa pasi, wakaamua watumie cross, Kagere ni mtu mzuri, anaweza akafunga. Sitegemei John Raphael Bocco kuanza katika kikosi hichi kwa sababu Bocco ameonekana kama ni game changer ambaye anaweza akaingia kipindi cha pili akatengeneza matokeo au akaingia asitengeneze matokeo. Bocco hayupo kwenye kiwango kile ambacho wanasimba wanaweza wakampa uaminifu wa 100%. Kwa hiyo Meddie Kagere anaweza akaanza pale na akasaidia safu ya ushambuliaji kuiongoza katika kuipatia ushindi timu ya Simba Sport Club. Lakini wanahitaji kuwa makini zaidi ni mabeki, kwa sababu kuna mtu kama Tuisila Kisinda katika upande wa timu ya RS Berkane ambaye ni speedman, amekuwa na speed kubwa sana. Endapo wakacheza vibaya, wakawa na makosa kujirudia rudia kama waliofanya katika mechi na Jenda Marine, fullback wa Simba kama hasa upande wa Shabalala, nafikiri inaweza ikawa ni riski kwa timu ya Simba. Wajipange vizuri na naamini kama kocha Pablo akaanza na kikosi hichi hapa ambacho mimi nimekipredict, ambapo ningekuwa mimi ndo kocha ningeanza nacho, naamini Simba inaweza ikaenda ikapata ushindi katika eneo la ugenini. Yes, ni hivyo. Ulikuwa na mimi Busungu King Michael, karibu tena katika YouTube channel yetu pendwa kabisa ya Micmac Sport 360. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kupata habari pale zinapokuwa zinatokea. Yes, uwe na siku njema.